Zaidi ya wenyeji wapatao 10,000 kutoka vijiji 15 eneo la Kishushe, wadi ya Werugha, eneo bunge la Wundanyi, wamezidi kushuhudia uvamizi wa ndovu eneo hilo, swala ambalo limetishia hali ya usalama na uharibifu wa mali ya mamilioni kutokana na jumbo hao ambao wameonekana kufanya eneo hilo makao yao, huku sasa wazazi na walimu wakihofia zaidi usalama wa wanao shuleni zitakapofunguliwa wiki ijayo. Keith Simiyu alizuru eneo hilo na anatuarifu zaidi.
Tunawasili katika kijiji hiki cha Kanyaga katika shule hii ya msingi ya Mkanyata iliyokamilika mwaka mmoja uliopita. Tunawakuta baadhi ya wanavijiji hapa walio na masikitiko makubwa kutokana na uharibifu wa ndovu waliofika eneo hili na kupasua tangi la pekee la maji linalotegemewa shuleni humo.
Tangi letu limeharibiwa pale. Imekuwa ni mtindo, kila wakipita lazima waingie wamege maji, kila wakipita wamege maji. Imefikia mpaka kitambo waidunge na pembe, hivi imeharibiwa hata beyond recognition. Kwa hivyo tuko na hasara kwa upande wa wanyama, shule imeathirika.
Shirika la KWS likilaumiwa kwa kutowajibikia usalama wa wananchi baada ya kuzuru eneo hilo, inahofiwa kuwa changamoto la kiusalama kwa wanafunzi wa eneo hilo watakapofungua shule.
Mlivyoona leo hapa tumeweka matangi ya pesa imetumika CDF kuweka matangi hapa, matangi yanabomolewa na ndovu zikitafuta maji. Haya, sasa kama ndovu zinakuja kunywa maji shule, je, maisha ya watoto wetu si yako hatarini sana?
Kama wiki 3 wanapita wanakunwa kwa kifuniko juu, wanaingiza mkono juu wanakunwa. Sasa mvua ilipokaa kama mwezi haijanyesha, ikawa maji yameingia ndani sana. Sasa maji yalipoingia ndani, ikawa sasa sijui mkono haufiki kwenye maji, ndio sasa wakaanza kung'ang'ana na kubomoa tangi kusudi wafikie yale maji.
Uvamizi na uharibifu unaofanywa na ndovu ukiendelezwa katika shamba hili la Mzee Maganga, ambapo mimea yake iliharibiwa na shamba kugeuzwa kuwa uwanja, huku akisikitika kuwa uvamizi huo umemwathiri kwani anategemea ukulima kujisitiri.
Ndovu zimetuharibia sana, hasa kwangu, na zimenifanya kuwa maskini wa chakula. Lakini shida moja ambayo tunapata, ndovu tunaona na ile kambi inakaa iko mbali, lakini njia ndio hii ya ndovu.
Nafikiri kuna curfew, lakini curfew yetu hapa huwa inaanzishwa na ndovu. Ikifika saa 12 jioni, basi tayari kila mtu anatakana awe kwa nyumba, maana tayari wameanza kufika mtaani. Wasiwasi wangu ni je, hawa wanafunzi watakapofungua wiki ijayo tarehe 10 watakuwa wakienda shuleni? Na kama wataenda shuleni, usalama wao utakuwa namna gani?
Aidha, wito umetolewa kwa shirika la KWS na mashirika husika ya kiserikali kuweza kuingilia kati ili kutafuta suluhu ya kudumu ili jamii hiyo iweze kufidiwa na pia usalama wao kulindwa.
Ati ndovu inalindwa kuliko mwanadamu. It is sad. Mradi ufe huu wa mamilioni kwa sababu ya ndovu. It is extremely sad, and as we are saying it again, they must do something.
Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kishushe, kaunti ya Taita Taveta.